Mtazamaji popote ulipo, hujambo? Shukran kwa kuchagua KTN. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa Machi 2013, siku ambayo kama kawaida huwa kunakuwa na mabadiliko hasa katika bei ya mafuta humu nchini, na bei yenyewe mtazamaji hii leo basi itakushangaza. Karibu kwenye taarifa kamili, nite Ali Manzu, lakini kabla ya kwenda huko, hebu tupate vidokezo.
The IEBC, for some strange reason, continues to frustrate the directive.
Muungano wa CORD sasa uko tayari kuwasilisha kesi yake.
Our government will be one that is open. Our government will be one that will be ready to listen to your issues.
Rais mteule Kenyatta asema sauti ya wanawake itasikika katika serikali yake. Polisi wavamia soko la Mwembe Tayari na kunasa waraibu wa dawa za kulevya. Na mtazamaji, jitayarishe kukaza mshipi zaidi hasa baada ya bei ya mafuta ya petroli kuongezewa kwa shilingi 4. Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, sasa ni rasmi kwamba muungano wa CORD hapo kesho utawasilisha kesi yake mahakamani ya kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta kama rais mteule. Viongozi wakuu kwenye muungano huo, Mutula Kilonzo, James Orengo na aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako, wamesema wana ushahidi wa kutosha kuiendeleza kesi hiyo, huku wakiilaumu tume ya IEBC kwa kuwatatiza katika kupata kuficha stakabadhi muhimu. Mwanahabari Franco Teno anatufungulia taarifa zetu kwa taarifa za mkutano huo ambao ulifanyika katika hoteli ya Serena alasiri ya leo hapa Nairobi.
Kwa wiki nzima wanakodi wamekuwa wakiimba kwamba watawasilisha kesi katika mahakama ya juu kwa minajili ya kupinga ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Wanasema sasa wako tayari na kesho ndio watawasilisha kesi hiyo. Jioni hii wameelekezea tume ya IEBC vidole vya lawama wakisema hata baada ya mahakama kuu kuamrisha hapo jana kwamba CORD ikabidhiwe stakabadhi muhimu zilizotumika kwenye uwasilishaji wa matokeo ya urais katika ukumbi wa Bomas, IEBC haijafanya hivyo.
We would like to inform Kenyans that we are now in the final stages of preparing our presidential election petition to the Supreme Court, which we will file tomorrow. It is important for Kenyans to note that in spite of a High Court order issued yesterday to provide us with the relevant documentation, the IEBC, for some strange reason, continues to frustrate the directive. In addition, on Monday, we alerted Kenyans to the fact that the IEBC had summoned returning officers to, inverted commas, correct inverted commas, some entries in order to conceal the anomalies, and we are considering that as post-election rigging.
We are also entitled to registers, and I'd urge any of you to try and get the right register from the IEBC. You'll get very frustrated because, again, to know whether there was a proper poll of registered voters, there is nothing that is as important as the register.
And even if there wasn't an election, Article 35 is in force, and it entitles anybody to require any information in the hands of a government official.
Mwanasheria mkuu wa zamani aliye pia seneta mteule wa kaunti ya Busia Amos Wako amewakumbusha wanaoshutumu hatua ya CORD ya kwenda mahakamani kwamba sheria na katiba inafuatwa kikamilifu kwenye mchakato huo. Hayo yakijiri, mashirika ya jamii yanaonya dhidi ya mikutano ya hadhara wakati mahakama ya juu inashughulikia kesi hiyo.
The last resort is the people. So I should think that they should be patient, not continue calling rallies as if we have started another round of elections, and because we will do elections if the court decides in your favor.
Wakati huo huo, viongozi wateule kutoka Ukambani wamepinga matamshi hapo jana ya baadhi ya wagombea walioshindwa kwenye uchaguzi kutoka maeneo hayo. Wamesisitiza kwamba wako nyuma ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka hata wakati huu kesi inapoingia katika mahakama ya juu. Kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira, viongozi pia wamesema wanasimama wima na CORD katika kesi hiyo yao.
Rais mteule na makamu wake, hata hivyo, wakiwahutubia viongozi wa kina mama hii leo hapa Nairobi, wamedokeza kwamba swala la mahakama halitazuia shughuli zao za serikali.
The judicial process proceeds. The Jubilee government continues to prepare to govern this nation.
Mrengo wa CORD unapoelekea mahakamani hapo kesho kwa ajili ya kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Wakati huo huo, wanapinga kwamba Uhuru Kenyatta hapaswi kujiingiza katika masuala ambayo yanaonekana ya kiserikali, kwa mfano vile alivyokutana na maafisa wakuu wa usalama humu nchini. Frank Otieno, KTN Leo katika hoteli ya Serena, Nairobi.
Rais mteule Uhuru Kenyatta ameahidi kutoa nafasi muhimu katika serikali yake kwa wanawake. Akizungumza kwenye mkutano wake wa kwanza na wanawake viongozi katika muungano wa Jubilee, Uhuru Kenyatta amewahakikishia wanawake kuwa ahadi alizotoa kuwahusu katika manifesto ya Jubilee zitatimizwa. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Viongozi wanawake kutoka muungano wa Jubilee walikongamana katika jumba la KICC kukutana na Rais mteule Uhuru Kenyatta. Hapa walioshinda na walioshindwa katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 walieleza matarajio yao kwa rais mteule.
I do pray and I believe you because when you assured me and you signed, you know your left hand, Kimotho, you signed and you assured that you are going to ensure that women of Kenya will not have to walk long distances to fetch water.
Naibu Rais mteule William Ruto naye alieleza kuwa mipango ya utekelezaji wa ahadi za manifesto ya Jubilee imeanza kutimizwa.
Women and young people who have no access to credit because they have no means of securing that credit, under the Jubilee government will have access to interest-free credit that does not need any security. His Excellency the President-elect has already begun the process.
Kulingana na Ruto, takriban asilimia 75 ya wanawake waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 walikuwa kutoka vyama chini ya muungano wao, lakini Rais mteule Uhuru Kenyatta alitoa hakikisho kuwa wanawake wote hata walio katika upinzani watapata nafasi ya kushiriki katika serikali.
We will not only fully implement the one-third rule that seeks to ensure that at least 33% of all government and parastatal appointments are women, but also endeavor to appoint and place women in strategic positions in government so that their voices can be heard.
Aidha, Uhuru alitoa wito kwa wale wanaopinga matokeo ya uchaguzi kufutilia mbali upinzani huo na badala yake kuungana naye kuendeleza nchi. Mbali na kuwahakikishia wanawake kuwa watashirikishwa katika serikali yake iwapo wataapishwa tarehe 26 mwezi huu, Rais mteule Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa wanawake wengine katika upinzani kuungana naye kuhakikisha kuwa masuala ya wanawake yanazingatiwa katika miaka 5 ijayo. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, napokea taarifa hapa kutoka kwa msemaji wa serikali ambaye ni Muthui Kariuki kwa lugha ya Kiingereza hapa, na anasema kwamba serikali imeweza kupokea zile taarifa kutoka kwa baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na baadhi ya maafisa wakuu katika vyama vya kisiasa na hasa rais mteule na jinsi ambavyo anavyopokea taarifa za masuala ya kiusalama wa kitaifa, na ni taarifa ambayo inaendelea kunukuu kupitia kanuni ama sheria za afisi ya rais, na nitanukuu kwa kwanza kusema kwamba anaendelea kusema kwamba kama rais mteule huwa anapata taarifa kupitia sheria ya kifungu cha 9 ambapo anaweza kupata taarifa kuambatana na hali ya usalama wa kitaifa hasa kutoka kwa wale ambao wanahusika zaidi na masuala ya kiusalama wa kitaifa. Hapa tunazungumzia vyombo vya usalama. Alafu katika alama ya pili hapa inasema kwamba kupitia pia kwenye sheria hiyo hiyo ya 11 ikiwa ni kifungu cha 11 ibara ya pili, na nanukuu hapa ikisema kwamba pia rais mteule anaweza kuendelea na matayarisho yoyote chini ya sheria ya 8 ya kanuni hizi za afisi ya rais Kwenye ibara ya kwanza ambayo huwa inamtaka kuandika taarifa zozote kuambatana na maafisa wa serikali kama rais mteule, kama vile ambavyo anavyotaka yani kuendeleza shughuli zake. Ni taarifa ambazo zimetoka hii jioni kutoka kwa afisi ya mawasiliano ya serikali ambaye ni msemaji wa serikali huyu Muthui Kariuki. Lakini kwa taarifa zaidi mtazamaji, basi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Ni taarifa ambazo tumezipokea hivi sasa. Tukiachana na hayo basi tuelekee mjini Mombasa ambako polisi wamewakamata watu 38 kwenye msako wa alfajiri ambao uliofanywa kwenye soko la Mwembe Tayari jijini Mombasa kufuatia malalamishi ya wizi na ulanguzi wa dawa za kulevya katika eneo hilo. Watu hao walinaswa katika jumba la soko hilo ambalo kwa sasa huwa halitumiki, nafikiri upande mmoja, baada ya kuchomeka miaka 10 iliyopita. Mwandishi wetu wa masuala ya pwani Ferdinand Omondi ana taarifa kamili.
Vituko katika eneo la Mwembe Tayari. Kikosi cha polisi na askari wa baraza la jiji walivamia jumba la soko na kuwanasa watu wanaodaiwa kuhangaisha wananchi kwenye maeneo haya.
Thugs or muggers who normally waylay people along the when they are doing along the road, and then they snatch their belongings.
Ilikuwa juzi kutoka pale kushuka tu ile magari ya Shania kufika tu hapa, ndipo nilikuta watu wawili wakiwa na visu, wakaninyang'anya kila kitu, bagi yangu, kila kitu na pesa.
Polisi walionyesha bidhaa kadhaa zilizopatikana kwenye jumba hilo zinazoaminika kuibiwa. Jumla ya watu 38 walikamatwa huku wengine wakijaribu kuepuka pingu bila kufua dafu. Yamkini wengine walijaribu kutoroka kwa kuruka kwenye orofa la jumba hili, lakini badala yake wakavunjika viungo. Polisi wanashuku wengine wao ni watumizi na walanguzi wa madawa ya kulevya. Jumba la soko la Mwembe Tayari lilishika moto miaka 10 iliyopita. Hadi sasa halijakarabatiwa na badala yake limekuwa makao ya familia za kurandaranda mitaani. Msako kama huu umewahi kufanywa, lakini wao hurejea baada ya muda, na sasa polisi wanaomba suluhisho la kudumu.
As security, we are appealing to the concerned authority to either renovate this building or demolish it altogether.
Operesheni hii imefanywa siku mbili baada ya gavana mteule wa Mombasa Hassan Joho kutangaza vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya Mombasa.
Lile building litakuwa halina watu ambaye wanakaa idle tena. Those areas including Magodoroni and Magodown, they have to go.
Polisi sasa wanasema huu ni mwanzo tu wa operesheni mkubwa wa kumaliza uhalifu jijini Mombasa. Msako wa pili unakaribia, lakini hawafichui ni wapi. Ferdinand Omondi, KTN, Mwembe Tayari, Mombasa.
Kutoka kaunti ya Mombasa turejee hapa jijini Nairobi ambako bodi inayochunguza majaji na mahakimu hii leo basi imewasimamisha kazi mahakimu watatu. Mahakimu hao ni Wilkinson Nyaga Njagi, Walter Ndoro Nyarima na Margaret Gitonga Rintari ambao walipatikana kuwa hawafai kuhudumu idara hiyo. Jumla ya mahakimu 39 kufikia sasa wamepigwa msasa na bodi hiyo ambayo ilikuwa ikichunguza utendakazi wa majaji na mahakimu katika idara ya mahakama humu nchini. Miongoni mwa idadi hiyo mahakimu 28 walitangazwa ama walitangaziwa hatima yao hii leo, ambapo 25 walikubaliwa kuendelea na shughuli zao katika idara ya mahakama. Kwenye idara hiyo ya mahakimu 25 wengine wamependekezwa kupandishwa vyeo na sasa watahudumu nafasi ya majaji.
The evidence established two serious failures on his part. Firstly, the magistrate's attitude towards his sentencing error, which we found unacceptable. He had learned about his error shortly after he had delivered his judgment, but had not taken any steps to rectify the mistake. Nor had he taken any corrective action after he had learned that the wrongful sentence had not been rectified on appeal. The board finds the conduct of the judge in the handling of this matter totally unprofessional, unbecoming, and falling far below par. The image of the judiciary has been tainted by such conduct. The board finds his conduct inexcusable and unanimously determines that he is not suitable to serve as a judicial officer.
Jamaa mmoja amefariki na wengine ama mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya kuporomokewa na mchanga katika mtaa wa Westlands hapa jijini Nairobi. Wawili hao walikuwa wakichimba msingi wa nyumba pale mchanga kutoka kwa jengo jingine lililo chini ya ujenzi ulipowaporomokea na kuwafunika. Walioshuhudia kisa hicho walikimbia katika eneo la mkasa na kufaulu kumwokoa jamaa mmoja ambaye alikimbizwa katika hospitali ya MP Shah kwa matibabu. Hata hivyo, jamaa wa pili alikata roho papo hapo. Tatizo la unywaji pombe, mtazamaji, katika eneo la kati mwa Kenya limekuwa si geni na madhara yake yameweza kuonekana na kuripotiwa. Hivyo basi, mkuu wa wilaya ya Mathira ya Magharibi Abdullahi Galgalo aliweza kufunga baa 7 katika kata ya Ngandu katika eneo hilo katika kaunti ya Nyeri. Galgalo amesema kuwa ulevi umewaathiri sana wakazi wa eneo la kati kiasi cha wazazi wengine kufika shuleni wakiwa wamelewa na kutoa mfano mbaya kwa wanafunzi. Huyu hapa mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili kutoka eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri.
Sio siri kuwa unywaji wa pombe katika eneo la kati umekithiri na matatizo chungu nzima kuandama wenye tabia ya kupiga mtindi pasi na kujitambua.
Tulikuwa tunatetea ile tunaita girl child. Siku hizi tuko na shida ile inaitwa boy child.
Na sababu hii na nyinginezo ndizo zimemfanya mkuu wa wilaya ya Mathira Magharibi, kaunti ya Nyeri, Abdullahi Galgalo kufunga vilabu 7 katika kata ya Ngandu. Hii ni mojawapo ya vilabu 7 vilivyofungwa katika eneo hili la Ngandu, Mathira Magharibi, hapa katika kaunti ya Nyeri, huku utawala wa mkoa ukisema ni hatua inayonuiwa kujaribu kufanya wakazi wa eneo hili kuwa na ustawi na maendeleo. Lakini bila shaka ni hatua ambayo imeibua mseto wa hisia kutoka kwa wale wanaoghadhabishwa na unywaji wa pombe pamoja na wale wenye kupenda tabia hii. Hapa vilabu au baa zimezidi maduka. Walimu wakuu wa shule zilizopakana na vilabu vilivyofungwa walisikitika kuwa wazazi wa kike ndio huhudhuria hafla za shule za wanao na wanaume wachache ambao hufika humo huwa wamelewa.
When we invite them for meetings and they come attend the meetings drunk, we actually lack words.
The parent will move out of this bar somewhere urinating some anyhow on the lawn, and the children would peep through the bar, through the window, and on the fences, and you would find them imitating this type of drunkenness in school.
Kulingana nao, hatua hii ya kufungwa kwa maeneo haya kuna manufaa kochokocho.
Nasikia ukikosana na kina mama huko mahali ambapo si Central Province, nasikia wanawaambia mabwana zao, "I will Nyerinize you." Unajua maana ya Nyerinize? Maana yake ni kuwa nitakutwanga kama vile mabibi ya Nyeri wanavyotwanga mabwana zao. Hiyo ndio sifa ambayo tunataka tuwe nayo.
Ningewauliza kama mama nimewazaa, watuonee huruma vile tunaumia. Wengine tunagojeka juu ya watoto wetu kuona wasimami vizuri. Tungeomba tu watusikie na at least wapunguze pombe.
Ila sio wote wanaompongeza Galgalo kwa hatua hiyo.
Watu yetu lazima akunywe, manake hiyo ni right ya mtu baada ya kazi kukunywa kitu.
I don't see idlers. Ni idler na anapata pesa ya kukunywa pombe, kwani anatoa wapi? Anaenda kuomba pombe.
Tafadhali ninawaomba mshirikiane na sisi ili tuhakikishe kuwa tumekomesha janga hili la pombe na madawa ya kulevya.
Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Kwingineko, mtazamaji, wanawake watatu ambao wamerejea humu nchini kutoka nchini Saudi Arabia wanauguza majeraha mabaya ambayo wanadai wamepata waliposhambuliwa na waajiri wao nchini humo. Vijakazi hao wa chini ya umri wa miaka 25 wanadai kupokea kichapo cha mbwa walipokuwa nchini Saudi Arabia na kuamua kurejea humu nchini kwa matibabu. Kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya Kiambu. Wametoa wito kwa wale ambao wenye nia ya kusaka ajira katika mataifa ya Uarabuni kuwa macho ili wasijipate pabaya.
Nafungiwa kwenye room, hakuna kwenda choo, niko kwenye room tu.
Na ananifungulia, ananiambia nifanye, nikikunywa chai na niacha hapo hapo nisikunywe, nifanye kazi yake. Nikimwambia kwa nini unanifanyia hivi, familia yote, baba, mama, watoto, msichana, wote wanaanza kunipiga. Nikisema nimechoka na rushwa kwenye stairs. Naambiwa mimi sina faida, sina kitu chochote naweza weza.
Kuna hawa wasichana wanaenda kufanya Saudia, hawa maagent wanakuwa wamethibitisha kila kitu. Ati huyu mtu akienda akipata shida pale, huyu agent ako na nguvu ya kumtoa pale within 24 hours, within, yani anamtoa kulingana na shida yake. Juu hii wanasema mkae msikizane, kwa Mwarabu hakuna kukaa kusikizana.
Poleni kwa mateso hayo. Kwingineko, hofu na taharuki imetanda katika vijiji vya Cheptiret na Kesses kwenye kaunti ya Uasin Gishu kufuatia kuuawa kwa jamaa mmoja katika eneo la Musoriot. Wenyeji wanadai kuwa jamaa huyo alishambuliwa na kuuawa na mnyama wa mwitu ambaye amekuwa akiwashambulia na hata kuwaua mifugo yao. Kutokana na hali hii, wenyeji sasa wanatoa wito kwa maafisa wa mbuga kuingilia kati na kumsaka mnyama huyo ambaye wanasema hujitokeza sana nyakati za usiku. Wao pia wameanzisha harakati za kukabiliana na mnyama huyo ambaye wanasema ni hatari katika maisha yao. Baadhi yao pia wamesema wamelazimika kufunga biashara zao kwa kuhofia maisha yao. Shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS tayari limetuma maafisa wake katika eneo hilo.
Hii mnyama imetusumbua kwa muda sana. Siku hizi hata sisi wengine hatuwezi tuka kisa ikatupata kama tuko nje. Siku hizi tunalala saa 1, tunajipata tunalala masaa ya mapema.
Na aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu ameelekea mahakamani chini ya kibali cha dharura kupinga uchaguzi wa Evans Kidero kama gavana mteule wa jiji la Nairobi. Waititu anaitaka mahakama kutoa amri kwa tume ya uchaguzi nchini na mipaka IEBC ya kutoliorodhesha jina la Kidero katika gazeti rasmi la serikali kama gavana mteule hadi kesi yake itakapoamuliwa. Akiwasilisha kesi hiyo mbele ya Jaji Mumbi Ngugi katika mahakama kuu, Waititu anataka tume ya IEBC kutoa taarifa za uchaguzi katika vituo vya maeneo bunge ya Westlands, Ruaraka, Lang'ata, Kibra, Embakasi na Mathare ambako madai ya kura zisizo halali yalijitokeza kwenye shughuli ya kura. Waititu pia anataka uchaguzi wa kaunti ya Nairobi ubatilishwe akidai matokeo yalitangazwa kabla hesabu kamili kumalizika. Kidero alishinda kura hizo kwa zaidi ya kura 692,000 dhidi ya Waititu ambaye alipata kura 617,000.
2 of the Elections Act, we have invoked the jurisdiction.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya Alhamisi. Baadaye kidogo nitakuelezea bei ya mafuta imepanda kwa kiasi gani na imetokamana na nini hasa kuambatana na biashara hii ya mafuta ulimwenguni kote. Tupate kamusi ya leo alafu baadaye turejee.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno dukua. Dukua ni kuingilia stakabadhi za mtu hasa kwenye mtandao bila idhini. Mfano katika sentensi: serikali iliagizwa na ICC kuchukua hatua kali baada ya kubainika kuwa mtu alidukua stakabadhi zao zenye ushahidi muhimu.
Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa za biashara. Kabla ya kukuelezea taarifa yenyewe ambayo inahusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta, ni kwamba bei hiyo imepanda kweli kwa shilingi 4 na senti kadhaa juu yake, na itaathiri mambo mengi sana, hasa kwa Mkenya ambaye itabidi sasa akaze kamba ama akaze buti zaidi. Bei yenyewe imepanda kwa asilimia 5.68, na vile vile sababu kuu ya bei hii kupanda, mtazamaji, kulingana na mhariri wa masuala ya biashara katika meza ya KTN Joseph Bonyo, ni kuwa bei ya mafuta ya kimataifa pia imepanda kwa asilimia 3. Kumbuka mafuta katika biashara ya kimataifa huwa sana sana yanauzwa kwenye mapipa yale ambayo wanaita barrels, ambapo barrel moja ama pipa moja linapatikana kwa dola 115 na senti 40, ikiwa ni shilingi 9,800. Sasa kuna ongezeko la 3% katika biashara hii ya kimataifa kote ulimwenguni. Basi athari zake pia hapa Kenya kama watumizi wa mafuta unakuta inapanda pia. Sasa Wakenya itabidi wakaze mshipi zaidi, mtazamaji, hasa baada ya bei hiyo ya mafuta kuongezwa kwa zaidi ya shilingi 4. Wananchi sasa pia vile vile watalazimika kulipia zaidi katika upande wa sekta ya usafiri, hapa huduma ya usafiri, kupanda kwa bei ya vyakula, hata upishi. Na hii ni baada ya tume kuratibu bei za mafuta na kuongeza bei hizo kuanzia usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari Victoria Amunga ana taarifa zaidi kuambatana na swala hili.
Bei ya mafuta ya petroli imeongezeka kwa shilingi 4 na senti 12 kwa kila lita. Bei ya mafuta ya diesel imeongezeka kwa shilingi 1 na senti 17, huku ile ya mafuta ya taa ikiongezeka kwa shilingi 2 na senti 61. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na tume ya kudhibiti kawi nchini ERC, bei hizi mpya zitaanza kutumika kuanzia saa 6 usiku wa leo. Wanasema ongezeko hili limetokana na ongezeko la bei ya mafuta ghafi katika mataifa yanayozalisha mafuta. Kwingineko, kampuni ya Britam imenakili faida ya shilingi bilioni 2.8 kabla ya kutoza ushuru katika mwaka wake wa kifedha wa 2012. Faida hii ni sawa na afueni kwa Britam baada ya mwaka 2011 kupata upungufu wa shilingi bilioni 1.7. Akitangaza faida hiyo, mkurugenzi mkuu wa Britam Benson Wairegi anasema mipango mwafaka pamoja na ukuaji wa kampuni hiyo vimesababisha kupatikana kwa kiwango hicho cha juu cha faida. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na baada ya bei hiyo kupanda, basi hebu tuangalie jinsi hisa zilivyofanya biashara yake kando na ubadilishanaji wa sarafu za kigeni kutoka soko la hisa la Nairobi.